Hivi utaamini kwamba hadi sasa Anjella amemshusha Diamond Platnumz katika trending za YouTube? Huo si uongo, nitakuonyesha. Na utaamini kwamba Ibraah anatakiwa atumie nguvu kubwa sana ili kuweza kumshusha Anjella katika trending za YouTube, licha ya Anjella kutoa audio tu hadi sasa. Kwa kawaida Harmonize huwa anapenda sana vijana wake, na maanisha wasanii wake, yani Anjella na Ibraah wawe wanashindana shindana sana katika trending au katika platform za mziki. Kwa mfano jana aliweza kufanya jambo ambalo watu wengi waliweza kulishangaa. Aliweza kuposti cover ya ngoma yake na Anjella ya Toroka na kuandika hivi: "Someone please tell Queen Anjella we need the video ASAP." Akaeka let's go. Wakati huo huo kulikuwa na ngoma ambayo ameshaitoa kati yake yeye na Ibraah, ngoma ya Addiction video, lakini hapo hapo akaendelea kupromote kwamba tunataka video ya Toroka Kwenu alomshirikisha Anjella. Anataka kwamba video kati ya Anjella na Ibraah ziwe zinashindana sana katika platform ya YouTube. Sasa angalia jinsi ambavyo Anjella amemshusha Diamond Platnumz katika trending. Kwanza tuangalie ngoma ya Diamond Platnumz ambayo imeshushwa trending na ngoma ya Anjella ya Toroka Kwenu. Kila mtu anafahamu kwamba Diamond Platnumz aliweza kutoa ngoma. Ukiangalia ngoma ya Diamond Platnumz mpaka sasa iko trending namba 8, lakini haijaandikwa trending ya mziki. Jambo la kushangaza, YouTube wameitoa kabisa katika trending za mziki, wameweka tu trending namba 8 kama video ambayo ina trend tu katika platform ya YouTube ambayo sio ya mziki, ikiwa ni siku 7, ikiwa na view 597,000, like 25. Sasa tuangalie ngoma ya Anjella ya Toroka Kwenu ikiwa ni audio tu hadi sasa. Ngoma hiyo ya Anjella iko trending namba 4, like trending za mziki ambayo inafanya poa sana siku ya 5, view 241,000, like 12,000. Kwa hiyo hapa Diamond Platnumz yuko chini na Anjella yuko juu. Sasa jambo la kushangaza, Ibraah ametoa video na msanii Harmonize. Sasa ukiangalia Ibraah na siku moja yuko trending namba 6. Hii ikumbukwe ni video, lakini Anjella ametoa audio tu, lakini hadi sasa yuko trending namba 4, huku Ibraah akiwa trending namba 6 akiwa na siku moja view 229,000 na like 14,000. Hii ni hatua kubwa sana kwa msanii Anjella na inaonyesha jinsi gani Anjella anafanya poa sana na Anjella anazidi kukubalika ndani na nje ya Tanzania. Hii inamfanya Harmonize azidi kufarijika kuona wasanii wenzake, wasanii wake wakizidi kufanya poa katika platform kubwa kubwa za mziki, na jambo hili limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya Anjella kuweza kumshusha msanii Diamond Platnumz. Na Harmonize huwa anapenda sana vijana wake kuwa wakishusha wasanii wakubwa wakubwa ndani na nje ya Tanzania, kama Anjella amethubutu kuweza kumshusha msanii Diamond Platnumz, jambo ambalo kila mtu ameweza kushangazwa nalo. Sasa hilo limekuwa kubwa sana katika platform za YouTube, Instagram, Facebook. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika platform hizo? Basi mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, niseme nikupe asante kwa kuendelea kuifuatilia Theone Official, kwa kuendelea kuwa na mimi, na asante sana. Na mwisho usisahau kusubscribe, like na comment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Asante. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya